Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 7 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Machinga, pasipo kulisahau hili gazeti la Mwanahabari sambamba na hili gazeti la Spoti Uelekeo pamoja na gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kulisahau hili gazeti la Demokrasia sambamba na hili gazeti la Habari Kwanza. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari la Mwanaspoti. Kuna habari picha hapo ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika Miguel Gamondi pamoja na Robertinho Vieira. Na habari hii inasema haya sasa, Simba yapewa Wydad Casablanca huku Yanga kumalizana na Al Ahly ugenini. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika e bwana, leo tena Yanga Sport Club kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Geita Gold, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambao unachezeka leo Jumamosi saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa CCM Kirumba huko jijini Mwanza. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kwa Boko Baleke Pili watasubiri, kwa Boko Baleke pamoja na Moses Phiri watasubiri sana. Uhondo wa dabi upo Championship. Katika ukurasa sita gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ligi kuu Tanzania bara leo hii KMC kukipiga dhidi ya Ihefu majira saa 10 kamili za jioni kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na kuna gazeti ya hapa la Mwanaspoti likionyesha ratiba ambako Novemba 24 mechi ya kwanza ya makundi zitaanza, Simba ikianzia nyumbani huku Yanga ikianzia ugenini. Na katika msimamo wa kundi B ambako Simba Sport Club kutokea nyumbani Tanzania yupo Wydad Casablanca, yupo ASEC Mimosas, yupo Galaxy Jwaneng, lakini pia katika kundi D yupo Al Ahly, yupo RC Belouizdad na Yanga Africa pamoja na Medeama. Hilo ni kundi D na kundi B ambako Simba na Yanga wameweza kudondekea katika hayo makundi kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa kunako hatua ya makundi. Kunako ukurasa 22 ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira, na habari hii inasema Simba yapewa tena Wydad, Yanga yaangukia kwa Al Ahly, huku ni hatua za makundi ligi ya mabingwa Afrika, mechi za kwanza kuchezwa siku hii hapo katika ukurasa 22 wa gazeti ile ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club kumalizana hasira kwa Geita Gold, Yanga Sport Club kuweza kumaliza hasira kwa Geita Gold na Messi kurudi Barcelona. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Azam FC Feisal Salum Feitoto, na habari hii inasema Azam yailaza Coastal Union goli 1-0, huku Manula kuleta tabasamu Simba. Kipa Ayoub Black Lady atajwa katika ukurasa 9 wa gazeti hili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba uso kwa uso tena na Wydad hatua ya makundi kafu, huku Yanga Afrika akidondokea mikononi mwa mwana Falao. Nazungumzia Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Kunako ukurasa 9 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Tabora, na habari hii inasema Yanga na Al Ahly, Simba na Wydad Athletic Club. Yanga na Al Ahly, huku Simba na Wydad Athletic. Yanga kumaliza hasira kwa Geita Gold katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Kunako ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbosso kutambulisha vibao vyake huku kiwango Simba chavutia Robertinho na Samia taasisi zijenge viwanja vya michezo. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tabora ya ua nyumbani kunako ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Haaland, lakini pia kwa mbali kuna makundi ambayo yanaonyesha Simba na Yanga na baadhi ya timu ambazo zimeweza kuingia kunako michuano ya 16 bora. Nazungumzia ile hatua ya makundi ya michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, na habari hii inasema Simba Yanga vitani makundi kafu, Simba Yanga vitani katika makundi ya kafu, na Man City kumpiga pini Haaland katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Liver Newcastle za Mwinda Bowen katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kundi A katika yale msimamo au katika yale makundi ya klabu bingwa barani Afrika yupo Mamelodi Sundowns, yupo Egypt kutokea kule nchini yupo Pyramid kutokea kule nchini Pyramid, TP Mazembe kutokea Congo na FC Mahoma kutokea kule Mauritania. Katika kundi B yupo Wydad Athletic Club kutokea kule nchini Miss Morocco na yupo Simba kutokea Tanzania, ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast na yupo Jwaneng Galaxy kutokea Botswana. Na kundi C yupo ESAS Tunisi, yupo Petro de Luanda, yupo Al Hilal pamoja na Ismaily katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huku kundi D yupo Al Ahly, yupo Yanga, yupo Medeama pamoja na Belouizdad katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Taifa Leo, habari kubwa ambayo inasema Yanga yapelekwa Misri, Simba yarudishwa Moroko. Yanga yapelekwa Misri huku Simba ikirudishwa Moroko. Kocha wa Mwakinyo amjibu Potoka Kirigo, na mke wa Sir Alex Ferguson afariki akiwa na umri wa miaka 84 katika ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Taifa Tanzania, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha pacha waliokufa na kuzikwa matiti, na habari hii inasema pacha walivyokufa wakikukuzwa matiti walipelekwa kwa mganga wa kienyeji kuweza kukuzwa matiti ili wapate kuozeshwa. Walikuwa wakisubiri kujiunga na chuo, mganga atoroka asa kwa baba aeleza alivyopata taarifa kuhusu binti zake za maisha yao kuweza kupoteza. Mke ashikiliwa na polisi katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika utalii, waziri Slaa kuzuia ujenzi wa kituo cha mafuta katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makontena yaleta mageuzi biashara ya ndizi mbivu katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika vituo vya mbwa wa marais mmoja afukuzwa Ikulu, huku warasimishaji maofisi ardhi maji shingo. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Unyanyapaa janga hatari kwa wagonjwa wa akili nchini. Ajali ya mabasi yaua 22 ya jeruhi yaua na kujeruhi 22 huko Kilwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi linaandika Simba na Yanga mikononi mwa wababe wa ligi kuu, lakini pia linasema wababe mwa Afrika katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa ikiandikwa Rugambwa nina mzigo mkubwa. Rugambwa asema nina mzigo mkubwa, ataka Tanzania kuweza kumwombea, amtaja Pengo Kadriniani. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika mganga mtatani madai ya vifo vya mapacha, mganga matatani madai ya vifo vya mapacha. Katika ukurasa wa 2 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Madudu yalivyoibuliwa upimaji ardhi, PM ataka wahusishwa na wajibishwe. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga kumaliza hasira zote kwa Geita Gold. Katika ukurasa wa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ajali ya basi ilivyoua watu 7 na kujeruhi 22 huko Kilwa, na Mathinyi aanika mambo muhimu ya kuanza nayo, na wanafunzi walazwa madai ya kuweza kula viazi vyenye sumu. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kunako ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika wamiliki wamlilia Chongolo kuliwa na mamba, wamlilia Chongolo kuweza kuliwa na mamba. Hawa ni wananchi wa kata ya Ugala ya halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi, ambapo wameweza kueleza kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo na wanajizo adha ambazo wanazipata katika baadhi ya mto Ulanga ambao upo huko mkoani Shinyanga. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Waziri Mkuu azibana kampuni za kuweza kupima ardhi Dodoma, azipiga stop kuweza kuendelea na kupima maeneo, awataka kuweza kurudisha nyaraka za serikali. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia aahidi kicheko kwa walimu, na RC Ruvuma akerwa mkandarasi aliyetekeleza mradi wa barabara na kuibuka uchimbaji makaa ya mawe. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Dr. Gwajima awatisha ma-RC DC na kuweza kulinda haki za wazee, huku habari nyingine ikisema maiti watano washindwa kutambulika ajali Lindi. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalaza mahali pema peponi roho za marehemu zote, lakini pia wale ambao wameweza kupata majeruhi basi waweze kupona na kuweza kurudia au kurudi kwenye majukumu yao ya kila siku. Kunako ukurasa wa 9 ndiko ambako hii habari ya kuhuzunisha ipo. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sauti ya Wanyonge. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Dr. Samia ahidi kuweza kutatua changamoto za walimu nchini, sasa kufanyiwa kazi moja baada ya nyingine, zimo za upandishaji madaraja na kuweza kulipa malipo stahiki, huku azungumza nao kwa njia ya simu akiwa Bukombe kwenye maadhimisho ya siku ya walimu duniani, asema walimu ni jeshi kubwa na serikali inathamini mchango wao mkubwa wanaotoa. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ujenzi wa SGR kipande cha Makutupora Tabora wazidi kupamba moto. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya Nyonge linaandika Rais Samia ameibeba ajenda ya matumizi nishati safi, naibu waziri afunguka, huku Majaliwa azuia kampuni binafsi upimaji wa ardhi Dodoma. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la gwiji la habari Tanzania Habari Leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni kardinali ambaye aliweza kutawaza huko na Papa, na habari hii inasema mpango wa kardinali wa Rugambwa Baraka Tanzania, Tanzania ya pili kuweza kuingiza watalii duniani. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kampuni binafsi marufuku katika kupima ardhi Dodoma na bilioni 70 kulipa madeni mkandarasi kila mwezi, huku Samia ahidi kuweza kumaliza kero za walimu. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kampuni yatoa mitamba BBT yapewa bilioni 1, huku mabasi yagongana na kuweza kuwa 7 kujeruhi 22. Katika ukurasa 20 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bilioni 6.4 kupanua Kitonga mita 100 1600. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Taifa Tanzania kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia awapa matumaini walimu, changamoto zao kuweza kupatiwa ufumbuzi. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Taifa Tanzania linaandika hospitali ya rufaa Simiyu yapokea vitanda vya milioni 23 kutoka MCDA. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania yaipanga katika nishati ya mbadala, huku Yanga yapelekwa Misri na Simba yarudishwa Morocco. Katika ukurasa wa 16 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Taifa Tanzania linaandika TASAC yapeleka neema kwa mabaharia wa Tanzania. TASAC yapeleka neema kwa mabaharia wa Tanzania. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Posi aongeza kasi usimamizi wa ujenzi wa MV Mwanza. Katika ukurasa 5 wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Majaliwa aagiza wanaotembea na nyaraka za serikali wakamatwe. Majaliwa aagiza wale wote ambao wanatembea na nyaraka za serikali basi waweze kukamatwa, ni wale ambao ni vibarua wanaouza viwanja kwa niaba ya maofisa wa jiji, pia kuweza kutoa kampuni zote ambazo zimeweza kupewa kazi ya kuweza kupima viwanja Dodoma zikashindwa kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Leo, fahari ya Mtanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Siku ya walimu duniani, Rais Samia, serikali itaendelea kuweza kushughulikia changamoto za walimu, na serikali yaahidi kuweza kuendelea kushirikiana na kanisa la Kikatoliki. Katika ukurasa wa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika silaha kerwa na mfanyabiashara kusumbuliwa, silaha kerwa na mfanyabiashara kuweza kusumbuliwa, huku Simba Yanga vitani makundi kafu, Simba Yanga vitani makundi kafu. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapo ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango akiwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango kufurahia jambo na mwanadhama Kardinali Pascal Rugambwa hapo jana. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.
Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama kingine ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakie usikivu mwema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa ndani ya Sanga TV. Ulikuwa nami Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko. Sauti ya hekima, sauti ya busara ndiyo ambayo imeweza kutumia dakika 30 kuweza kukupa zile dondoo zote za kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Dakika 30 ambazo zimeweza kupewa nafasi kubwa kuweza kutazama yale yote ambayo yameweza kuangaziwa kunako kurasa za michezo, kurasa za siasa, lakini pia kurasa za uchumi tumeweza kudodosa, lakini pia kuweza kupekua yale yote ambayo yameweza kuandikwa katika hizo kurasa. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada, nikutakie usikivu mwema, lakini pia nikutakie kazi njema. Asante na kwaheri, endelea kuifuatilia na kuitazama Sanga TV.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.